Kwa majina naitwa Mahmudu Musa Elias Mlilo Singo. Mimi ni mkazi wa kijiji hiki cha Lulembela hapa. Kifupi ni kwamba hatukujua kwa nini alipanda juu ya mti. Na kutokana na maelezo ya ndugu zake walisema kwamba yule mama alikuwa na ugonjwa tangia hapo. Alishawahi kuwa na ugonjwa wa kuwa anakimbia na mambo mengine kama vile ukichaa. But yeye pia inasemekana kwa maelezo ya wengine tena anasema kwamba huyu mama alikuwa amezidiwa na majukumu ya kifamilia. Kwa kutokana na maelezo hayo sasa sisi tumechukua. So unajua maneno yakifika kwa watu wengi inakuwa na mkanganyiko kwa watu wengi. Lakini ndugu zake wanasema kwamba alishawahi kuwaga na ugonjwa huo wa kukimbia, unaona, lakini hajawahi kupanda juu ya mti. Ndio maelezo hayo tumeyachukua. Navyomkadiria labda miaka kama 50 au 40 hivi. Miaka 50 40 hivi yule mama. Kwa sababu anaonekana ni mtu mzima kabisa. Kwanza ilikuwa ni ajabu hata kupanda juu ya mti. Sijui aliweza vipi. Na alikuwa na mme, hatimaye mme wake akawa amefariki. Baada ya kufariki mme wake ndio akawa ametokea haya. Unaona? Sasa huenda ni mkanganyiko wa mawazo, nani, ugumu wa maisha na mambo mengine, kwa mama labda kujitoa roho. Lakini hata hivi watoto wake wa mwisho nimeona wako ni wadogo wadogo sana.
Naitwa Shinje Masumbuko, natokea Lulembela, naishi mtaa wa Kigoma Magharibi. Sasa tulipofika pale tukamkuta yule mama amekaa amelala. Sasa alipokuwa amelala hapo, tukaanza kumuuliza kwamba unasumbuliwa nini, akasema kwamba mimi nilikuwa naumwa. Unaona, sasa nilipokuwa naumwa nilikuwa hospitali, nikatoka kule. Nilipotoka kule nikaandikiwa barua nikaja nayo hadi pale kituoni. Kituoni nilipofika wakanikimbiza. Waliponikimbiza nikaja huku. Sasa hivi sina nguvu za kuweza kwamba nitembee. Alikuwa chini ya huo mti, alikuwa amelala kwenye kamfuko. Tulikuwa tunamuona live.
Wakati anapanda alikuwa anapanda kwa spidi kubwa.
Alikuwa na spidi kubwa.
Huo mti labda ulikuwa ya kukanyaga mwanzoni?
Hamna.
Alikuwa anashika hivi anakumbatia.
Alikuwa tu yani anakumbatia tu anapanda yani haraka haraka.
Hizo nguvu alizitoa wapi wakati hapo alikuwa anadai ana njaa na alikuwa anaonekana hana nguvu?
Na sisi hapo bado tupo kwenye mafumbo makubwa sana.